Mapokeo na picha nzima ambayo ulikuwa umeipanga ndicho ambacho kimetokea.
Tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha hili jambo mpaka kufikia hapa, limefika salama na mwendelezo utaendelea baadaye usiku. Kikubwa ambacho nakiona kuna changamoto mbili. Changamoto ya kwanza, kuna watu wapo kwenye semina kwa ajili ya sensa, watu wengi wamefungiwa. Kwa hiyo kuanzia mida hii ya jioni ndo watu wengi watafunguka na watakuja kwenye show. Kwa hiyo nilichokiona hapa sio kwamba kimenikatisha tamaa, hapana. Ni kikubwa kwa sababu pia tuna changamoto ya watu kuwepo kwenye sensa.
Ushiriki wa viongozi tumeona ni mkubwa sana ukilinganisha na mwaka uliopita. Ni nini ambacho unahisi labda wao wamekupatia ama wameahidi kukupatia baada ya hichi kufanyika?
Kwanza viongozi wamekuwa wakinisapoti sana, wamekuwa wakijitolea kwenye jambo hili, viongozi wa pande zote. Naona kwamba tunachokifanya sisi kama vijana wakiongozwa na mimi mwenyekiti wa hili tamasha na muasisi wa hili tamasha la Usandawe Festival kinawavutia, na ndio maana hata wanaweza kujitokeza. Kama ukiangalia sasa hivi viongozi wengi sana walikuwepo hapo, pia mpaka hata Miriam Odemba kutoka Ufaransa na kuja Tanzania kwa ajili tu ya kuhudhuria hili jambo la tamasha la Usandawe Festival, mimi inanipa nguvu. Kwa hiyo naona kile ambacho nakifanya ni kikubwa na kina thamani kubwa sana.
Okay. Umesema na umeahidi kwamba itakuwa ni endelevu. Tutaendelea na kwa upande wa Usandawe kupromoti kabila hili la Kisandawe, ama baadaye litakuwa na ukubwa kiasi gani kwa ajili ya kugusa labda nchi nzima?
Kiukubwa tunategemea kuwa na tamasha kubwa zaidi, liwe lina, yani sio la Usandawe tu, ikiwezekana mkoa wa Dodoma ujivunie kupitia tamasha hili la Usandawe Festival na taifa pia lijivunie kupitia tamasha hili la Usandawe Festival, kwa sababu ni tamasha ambalo pia linatangaza utamaduni wa Msandawe na asili ya Mtanzania. Kwa hiyo tutakapolipeleka juu zaidi likawa la kimataifa, tutaendelea kuitangaza Tanzania kama vile alivyofanya mama yetu Samia Suluhu kwa kutengeneza Royal Tour. Kwa hiyo kupitia tamasha hili tunasema kwamba litaendelea kuwepo na litakuwa kubwa kubwa zaidi ya hapa.
Unahitaji wadhamini wajitokeze ama kwa sasa hivi umetosheka, unajiweza na kujimudu mwenyewe?
Kikubwa tunachokihitaji ni wadhamini. Bila wadhamini hakuna jambo linaloenda, kwa sababu imefikia kipindi sasa hivi tunachangishana sisi vijana ndio tunapambana na hili jambo kuwashirikisha na baadhi ya viongozi, lakini tunahitaji wadhamini wengi wajitokeze, makampuni mbalimbali na taasisi mbalimbali, ili zije kuwekeza katika hili tamasha, kwa sababu pia hili tamasha litaenda kuwatangaza na wao pia na kwenda kusaidia jamii zile ambazo wao huwa wanajitoa kwa ajili yao. Kwa hiyo kwenda kurudisha fadhila, warudishe fadhila kwenye jamii kupitia tamasha hili la Usandawe Festival. Tunawakaribisha wadhamini wa kila aina waje kutusaidia ili tuweze kufanya hili tukio liwe kubwa kubwa zaidi ya hivi lilivyokuwa.
Fresh fresh. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, shukrani.